Kikamba kionthe, one of our ablest leaders, distinguishable beyond our borders. Mheshimiwa Speaker, thank you for solidarity na kuonyesha msimamo. Yaani kumefika mahali sasa usimame uhesabiwe na Wakenya. Hey, Justin Astud, karibu sana ndugu.
Thank you, Your Excellency. The church, my colleagues, the other leaders, kanisa. God is good. Kwa sababu pia naona muda umeenda sana, nitachukua muda mfupi, lakini His Excellency amezungumza yale ambayo nilikuwa nimeyaona William Ruto amesema juu saa hizi akiwa hapa Mitaboni, nilikuwa ni mjibu pia, kwa sababu mimi najua Mitaboni pia. Miaka ingine hapo nyuma, Bishop, mimi nilikuwa hapa, nilikuwa nafanya hapa mahakamani hapa Machakos, na nilikuwa napenda kutembea hii sehemu. Kwa hivyo Mitaboni nilikuwa nimesikia amezungumzia kule, nikasema huyu nitamjibu, lakini His Excellency amemjibu vilivyo. Nataka kuongezea tu, Your Excellency, hiyo mambo ya High Grand Falls, kama vile unajua tulizungumza, pia naifahamu. William Ruto amekimbizana na hiyo mambo mpaka mwishowe ikapotea. Wakati ile kampuni ya Wachinese alikuwa anataka ichukulie, mambo ikaenda kotini. Sasa imeanza tena akifuata mtindo wa PPPP tena, saizi ndio huyo ameingilia, na tunajua wameenda wakaregister another company huko France, wakaishikanisha na watu wa China. Ndio sasa hii mambo ilikuwa inaenda evaluation, ilikuwa inaenda normal process, ndio hiyo ameenda amesimamisha, alafu anasimama kusema, Bishop, endeni mzungumze na viongozi wa siasa wa sehemu hii, ati wamekataa maendeleo. Hii kitu anasema inaitwa broad based, eh? Amesema ni ya kuunganisha Wakenya. Sasa utakuwaje unaunganisha na huku kwingine unasema endeni mniitie viongozi wa sehemu hiyo, eh? Hawa ni wa kuhongwa. Sasa watu watakuwa ni wa kununuliwa na zile hela zao. Ile kitu ambacho tunaona kinaendelea katika nchi yetu ni cha kushangaza sana. Rais Ruto, rais wa nchi, vile Senator Methu amesema, unasimama mbele za wananchi pale Mombasa mchana, unatukana mtu ambaye miaka 3 juzi tu wewe mwenyewe ulisimama mbele ya Wakenya ukatuambia huyu is a serious organizer, serious debater, grassroots mobilizer. Hayo maneno si Ruto alituambia kuhusu Rigathi wakati alisema huyu ndiye nataka awe running mate yangu? Kwani Ruto labda kuna kitu inaenda imeleta shida kwa kichwa, eh? 3 years down the road unatuambia ati ni mjinga, mpumbafu. Surely president mzima wa nchi, what example are you setting for the youth of this country? Hata watoto wale wako kwa shule, do they expect that kind of language from the head of state? Ndio tunasema jameni, ni lazima Wakenya tuungane pamoja. It does not matter what ambitions, how ambitious we are. This country is bigger than all of us and we must accept. Mtu anaitwa Ruto lazima aende nyumbani. Vile tumeambiwa Chakwera amepelekwa, I don't know, there's a lot of similarities. I was reading somewhere that this country, Botswana, the first president, Seretse Khama, died in office the way President Jomo Kenyatta died. His deputy akachukua, akarudi huyo akarudi akaondolewa, vile Moi wakati wake uliisha. Yule aliingia kama the fourth president alikuwa kijana ya the first president. Si mnaona similarities hiyo hapa Kenya? Si hata Uhuru aliingia kama the son of the first president. Alafu pale Botswana, the fourth president Ian Khama, kijana ya the first president, akaunga akasupport the opposition leader. Vile vile Uhuru alifanya hapa. Alafu kakuja akanyolewa. Ule aliingia kama vile Ruto ameingia, mambo imemwingia kwa kichwa kule, kama vile imeingia Ruto hapa Kenya, amefanya new voters. That's okay. But something interesting, na IEBC lazima watuelezee what is this they are targeting. Wamesema wale Gen Z, na hii ni kitu inamulikwa Gen Z, ati lazima wachukuliwe the iris. Mheshimiwa Ndio, unajua hii ni mambo ya kuuliza pale pembeni. What is it they are targeting ya kuchukua the iris ya the young voters whom they are going to register? Sisi wengine hawakuchukua. So there's something, na mnajua tu Mheshimiwa Kalonzo alisema siku nyingine, ile mtu alikuwa na ile kampuni inaitwa Smartmatic, Ule alikuwa anaitwa Jose Camargo, alionekana siku moja, iko weekend moja alikuwa na mangamanga hapo karibu na Ikulu. Kwa hivyo ni lazima tuwe macho, hata Gen Z wetu ambao tunaenda kuchukua kura upya, we must be alert to the possibility of some pre-planned rigging of the election. Na tuwe macho because we must defeat William Ruto by over 65% of the vote. Ndio tuweze kufanya hii nchi, kwa sababu yale mambo yako ni mengi na mnajua Ruto tupeleke nyumbani because we need to restore dignity in the country. Riggy G always tells us we restore the dignity of the payslip, the payslip holder. But we also need to restore the dignity of the Kenyan. There must be respect for the rule of law. Hii mambo ya ati, oh, shoot on the leg, what, how? Huyu anapigwa risasi kwa, and I keep asking. Ruto amekuwa mitaboni. Robert Mbui ametuambia wale vijana wameuawa hapo. Surely, I would have expected even those clergy he is sending to the political leaders here, angesimama pale aseme nataka kutoa msamaha. But Ruto says If I wronged you, kusema watoto wapigwe mguu, that's not wronging us. Na tayari wengine wameuawa, wengine wamepotea mpaka dakika hii wazazi wao hawajui wako wapi. Surely, my appeal to Kenyans is hatutasimama maovu yakifanya nini? Yakitawala. And to remain silent in the face of such monumental transgressions, to remain silent is actually to be complicit. We must not allow ourselves to go that route. Asanteni sana, Mungu awabariki.